Kama mnakumbuka, nilimwandikia Askofu Gwajima, nikamwambia Askofu Gwajima, ndugu yangu, sayansi ni ngumu sana kama ambavyo Biblia ilivyo ngumu au maneno wa Mungu. Na nikafika mbali nikamwambia kwamba ni rahisi sana mtu yeyote kutaja maneno ya Biblia na kutaja mitume, akasema Yohana, akasema Danieli, akasema majina yoyote na kutaja vifungu vya kwa usahihi, kujua ukweli halisi kwenye ulimwengu wa kiroho. Hivyo hivyo sayansi, uwezo wake wa kwenda Facebook, uwezo wake ya kupiga simu Ujerumani, kupiga simu Marekani, akaongea na watu wawili na kuingia YouTube, bado haumtoshi kuwa na ukweli kuhusu sayansi. Lakini kwa sababu ya nafasi yake kama mbunge, kwa sababu ya nafasi yake kama mbunge, sisi wabunge tunapochaguliwa na wananchi kwa utaratibu wa kikatiba, tunakwenda bungeni, tunawapa kwa kutumia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mojawapo ya vitu ni kuilinda nchi yetu. Na kwenye kulinda nchi yetu, maana yake usalama wa nchi yetu, rasilimali zake na kila kitu. Inapofika swala la tiba, hasa inapofika swala la mlipuko wa ugonjwa, lina elementi ya usalama, ya ulinzi wa nchi. Usalama kwa sababu kuna watu watakaopoteza maisha. Sasa upotoshaji unapotokea, ni lazima ifike mahali unapoamua kupotosha uwe na uhakika na unachokisema. Wewe ni mbunge, wewe ni mtu umesimama ukasema hii si sawa. Na ikumbukwe kisheria, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limepitisha sheria inayempa waziri wa afya mamlaka inapotokea ugonjwa au mlipuko wowote, atatoa njia za kupambana na huo ugonjwa na namna gani tunaweza tukapambana nao. Ni swala la kisheria. Waziri wa Afya atatoa njia, na ni sheria, taratibu zilizopitishwa na Bunge. Njia, waziri wa afya atatoa njia na namna ya kupambana na ugonjwa wowote. Wewe unapokuja na namna yako inayepingana na hili swala la kisheria ambalo sheria zimempa mamlaka waziri wa afya kufanya, ukaja na njia yako mbadala, ni vizuri unapokuja nayo uwe na uthibitisho wa kisayansi. Maana yake ni nini? Tunamuonya Gwajima, maana yake anakotufikisha ni kwamba tunamuita, tutafika mahali tumuombe kama kiongozi mwenzetu. Anasema kwenye chanjo kuna nanometo ambazo mtu akipigwa chanjo hiyo kuna meto ambayo inaingizwa kwenye mwili wako. Itafika mahali tumuite Gwajima na tuwaite wanasayansi huru na wanasayansi wetu, tupime chanjo zote, alafu atuhakikishie, asipokuta kwamba kuna nanometo, kuna vitu ndani yake ambayo baada ya miaka miwili zitasababisha Watanzania wafe. Asikishindwa kuthibitisha baada ya miaka miwili kuna vitu vitakavyosababisha uzombi, na tutawaita wanasayansi wote duniani tukae pamoja, na Gwajima haje na wao wakwake waliomwambia, na sisi tuje na wakwetu, alafu tunachukua hiyo chanjo tunapima wazi kabisa mbele ya vyombo vya habari na kila mtu akaona majibu mbele ya wanasayansi. Akishindwa ajitafakari anatakiwa kuwekwa kwenye nafasi ipi. Hiyo ni moja. Lakini ya pili, kabla hujawa mbunge unachaguliwa kwa kufuata mfumo wa vyama. Na sisi, mimi na Gwajima, tumepitishwa Na Chama cha Mapinduzi. Na tulipopitishwa na Chama cha Mapinduzi, mojawapo ya kiapo cha mwana CCM ni kwamba fitina kwangu mwiko, manake fitina kwangu mwiko, uongo kwangu mwiko. Sasa tutakapochukua chanjo ya Johnson and Johnson, AstraZeneca, Pfizer, zina zingine zote, tukakuta vyote anavyovisema Gwajima havipo, tunarudi kwenye kiapo cha mwana CCM. Je, anatakiwa awepo position gani? Lakini mwana CCM, kiapo cha mwana CCM inasema sitatumia nafasi yangu kupotosha kwa maslahi yangu binafsi. Tutakapokuja kupima hizi chanjo, hizi allegation zote anazozitoa mwenzetu Gwajima, akishindwa kuthibitisha kisayansi, na tunamuonya vizuri kwamba huko nyuma alibishana na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, wakawa wanabishana. Hili la sasa halifanani na hilo. Hili ni science per se. Ni science per se. Lakini ya pili sio tu science, ni maisha ya watu. Lakini sisi tutakapokwenda tunachukua chanjo zote pale tunazipima, ukijumlisha na vitu alivyosema Gwajima kutafuta uthibitisho, alafu vile vile tunawafuatilia watu wote ambao walitakiwa kuchanjwa, lakini yeye Gwajima aliwaambia hamtakiwi kupata chanjo, na tukafanikiwa kuwapata waliopata madhara kutokana na ushauri wa Gwajima kwa uthibitisho wa kutosha. Tukaweka uthibitisho ya mambo aliyoyasema yako kwenye chanjo na hayapo, alafu yeye haje na uthibitisho yake. Pembeni tuna Watanzania watakao kuwa wamepoteza maisha kwa sababu ya upotoshaji wake. Ajitafakari vizuri, kesho atatujibu nini? Ajitafakari vizuri, kesho atatujibu nini? Kwa hiyo sisi, mimi nimekuja kama kuongea na mbunge mwenzangu, kuongea na kiongozi wangu wa kiroho, kuongea na rafiki yangu, kumwambia umefika mbali. Hata sisi wanasayansi wao ni viongozi wa kiroho, baba askofu, lakini kuna maeneo kwenye ulimwengu wa kiroho nikitaka kuingia watanishangaa. Aelewe na yeye kama kiongozi wa kiroho, kuna ulimwengu wa wanasayansi anaingia, anaendelea kutushangaza. Kuna maeneo akiingia, sisi wanasayansi tunafikiri ni mwenzetu bado hajaelewa kwa sababu tasnia hii ni ngumu. Lakini kuna maeneo akiingia tunamshangaa kwa sababu naona anakanyaga maeneo ambayo hayana maana. Kwa mfano, leo Gwajima akiunguliwa na moto pale nyumbani kwake, hataenda kutafuta kwenye Facebook kutafuta, hataenda Facebook kutafuta ni namna gani anazima moto. Anaita idara ya zimamoto mara moja. Leo Gwajima akizimia pale kanisani, hataenda Facebook, hatapiga simu Ujerumani, hatapiga simu Marekani, hataongea na marafiki wake kwenye Facebook, hataangalia YouTube. Anakimbia hospitalini Muhimbili, na sisi madaktari tulioko Muhimbili na sehemu zingine tunamtibu. Ili swala la chanjo leo sisi tunamwambia, tumeanza na hili swala la chanjo, tumeanza na COVID toka mwanzo. Hatua ya kwanza tuliwavusha Watanzania salama, tulitumia tiba asili wakati huo hakuna chochote, tulitumia tiba asili, tulitumia mazoezi, tulitumia kila mbinu zilizokuwepo na tukavuka uviko ya kwanza, tukavuka mlipuko wa pili. Leo tuko mlipuko wa tatu, chanjo ambazo tulizichelewesha makusudi ili tuweze kujiridhisha, tumejiridhisha na tumeona ni sehemu. Wakati tunaendelea kupambana kwa kula vyakula vizuri, tunaendelea kwa kupambana kwa kutumia tiba asili zetu, hatuziachi kwa sababu tiba ile inaitwa tiba asili, hii inaitwa chanjo. Wakati tunaendelea na tiba zetu asili, tunaendelea vile vile na chanjo. Chanjo sio tiba, chanjo ni kitu kinachokuzuia usipate.
Tiba ni kitu kinachotibu tayari ugonjwa ulioko ndani. Wakati tunaendelea na tiba yetu asili, wakati tunaendelea na mazoezi na mambo mengine yote tuliyofanya kwenye uviko wa kwanza, kwenye COVID ya pili na sasa ya tatu, na sasa wameshachanjwa watu bilioni 3.9 duniani. Tumejiridhisha, tumetumia wataalamu wetu wa maabara zetu, tumeshirikiana na wanasayansi wengine, tumeona nchi zingine zilivyo, tumejiridhisha pasipokuwa na shaka kwamba chanjo hii ni salama, na mimi ninayezungumza hapa nimechomwa na sasa mpaka sasa niko salama. Rais wetu amechomwa mpaka sasa tuko salama. Wakati huo tunamwambia ndugu yetu.
Mlisikia vizuri nafikiri juzi, siku mbili zimepita nafikiri, mheshimiwa bosi wangu kule bungeni, waziri mkuu, alipokuwa anaongea na mashehe wenzangu akamwambia kwamba chanjo zimeshafika hapa tayari kwa ajili ya Watanzania ambao wangependa kuchanjwa wachanjwe ili kusudi wapate nafasi ya kuendelea na shughuli zao za kusafiri kwenda nje ya nchi. Na kama mnavyojua, ile kamati ya Mheshimiwa Rais ya kuchunguza mambo ya chanjo ilisema kwamba chanjo ni hiari ya mtu, sio lazima. Mimi kama rafiki yako naitumia hiari hiyo kukwambia itumie hiari kutokuchanjwa. Umenisikia nilichosema sasa? Na kushauri kama rafiki yangu ambaye ninatakiwa niende na wewe muda mrefu kwa sababu ya mambo fulani fulani. Mheshimiwa Rais wetu mpenzi Mama Samia Suluhu Hassan alipoiunda ile kamati ya kuchunguza kwamba tuchanjwe au tusichanjwe, kamati ikapendekeza mambo kadha wa kadha. Jambo la kwanza ambalo kamati ilipendekeza ni kwamba watu wachanjwe kwa hiari, lakini hiari iwe kama ifuatavyo. Magrupu matano wao lazima wachanjwe, wao hawana hiari. Ama kama wana hiari, lakini hiari yao inakaa lazima kwa namna ya walivyo. Kwanza, viongozi wa dini. Kwa nini? Sikiliza vizuri. Kwa nini? Kwa sababu viongozi wa dini wanaongea na waumini wao sana sana. Kwa hiyo inawezekana wa viongozi wa dini, kwa sababu wanazungumza na watu wengi, wakajikuta na wenyewe wamewaambukiza wale wanaozungumza nao, viongozi wa dini. Kundi la pili ambao wanatakiwa kuchanjwa, vyombo vya dola, kwa maana ya wanajeshi wote, polisi wote, usalama wa taifa wote, magereza yote, vyombo vya dola. Kwa nini? Wanashughulika na shughuli za kila siku za watu ili wasije wakaambukiza. Kundi la tatu wanaotakiwa kuchanjwa ambao hiari yao inakaa lazima ndani ni madaktari na manesi. Kwa nini? Kwa sababu wao wanashughulika na kuwatibu watu kila siku na kuinteract na watu. Inawezekana hawa wakawa na hatari. Kundi la nne ambao wanatakiwa kuchanjwa, chanjo yao ni hiari lakini inakaa lazima ndani, walinzi wa mipaka. Wao wanalinda watu, wanaingia, wanaolinda mipakani kule. Kundi la tano na la mwisho ni wanaoongoza watalii, na wenyewe wachanjwe na wenyewe namna hiyo. Hayo ndiyo makundi ambayo kamati iliyochaguliwa na Mheshimiwa Rais ilipendekeza. Sasa nisikilize, nitie changamoto huo mtiririko. Nisikilize vizuri sana. Tulia hapa hapo ulipo. Nataka nitie changamoto huo nini? Huo mtiririko. Nisikilize vizuri. Namba moja, unaposema waanzie vyombo vya dola, maana yake polisi wote wachanjwe, wanajeshi wote wachanjwe, usalama wa taifa wachanjwe, magereza wachanjwe, vyombo vyote vichanjwe. Wakati wewe huna hakika baada ya kuchanjwa hawa watakuwa nini baadaye, watageuka kuwa nini baada ya miaka 5, baada ya miaka 10, baada ya miaka 2 watakuwa nini? Wakigeuka kuwa kitu ambacho hakipo, ina maana taifa halina mtu wa kulilinda. Taifa linabaki polisi wenye shida kama shida ipo, jeshi wenye shida kama shida ipo, usalama wa taifa wana shida wote kama shida ipo, magereza wanabaki wana tabu yote kama tabu ipo. Kama chanjo inasababisha kukosa akili au kuwa zezeta au kuwa msukule au kuwa zombi, wamekuwa zombi wale, maana yake taifa liko peupe. Hilo jambo mimi kwa hekima yangu kama Gwajima sitaruhusu mtu afanye hivyo hata siku moja. Mimi nasema mimi hicho kitu mimi sitakiruhusu. Na kuna nguvu ninayoitumikia ambayo itazuia hicho kitu.
Umenisikia? Iko nguvu, iko nguvu, iko nguvu ambayo mimi nimepiga magoti kwayo. Hiyo nguvu ndiyo iliyonileta kwenye kizazi hiki kwa wakati huu na mwaka huu 2021. Iko nguvu imenileta hapo kwenye taifa hili la Tanzania. Hiyo nguvu iliyonileta